Common TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Ndugu yangu namuogopa Soa?
Hapana, sishacheza naye.
Unamjua na amekufunga?
Hajawahi kunifunga mimi Soa.
Akufunga Soa?
Alicheza naye huko Singida.
Singida alinifunga na penalti kule nani Medeama au wapi?
Alipiga pasi ndefu ile.
Na Singida?
Goli mnashinda chuma tatu. Diala alimchungulia tu kwa mbali akaiweka.
Sasa Soa mchezaji wa kawaida. Alafu sisi wote tunamjua. Kuna namna tunampanikisha na kula umeme na tulia nje huko. Chakutana na Kisasa Baka. Anamjua, tunamjua. Soa mimi sijawahi kushtuka na Soa. Ni mchezaji mzuri, lakini sijawahi kumuogopa Soa. Mchezaji mzuri. Wala siwezi mimi mtu wa mpira. Siwezi kumcriticize kwamba Soa ni mchezaji mbaya, hapana. Soa ni mchezaji mzuri, lakini sio kwenye ukuta wangu mimi wa Yanga. Atawafunga watu wengine, sio kwangu.
Kwa Yanga hamuogopi hata kidogo.
Sijawahi kumhofia.
Ndugu yangu, ligi ije?
Hata kesho. Mimi katika vitu naona vinachelewa kwenye maisha yangu ni hii ligi yetu na mie kuwa tajiri.
Umemaliza.
Yaani vitu hivyo mimi ndo navililia naona vinachelewa. Kwa hata kesho kiniambia mimi ligi ianze.
Una imani na chama lako?
Kwa sababu mimi starehe yangu moja hapo ndo hiyo.
Wewe una uhakika kabisa msimu huu hamtalia tena?
Kwa sababu mimi msimu huu najua nina mechi ngumu mbili tu, mechi ya Yanga na Azam. Ndio mechi zangu ngumu.
Singida amesajili.
Hamna. Hana anapofika. Kila timu hapa sisi tunajua, na sio hapa tu. Hata ukifuatilia huko EPL, ukifuatilia Liga 1, kuna wenyewe wa top 4. Inajulikana sasa huyu kama hajawa mwanzo anakuwa wa pili. Na huyu nafasi zake anagombania shirikisho. Inatambulika. Mpira mchezo wa wazi unachezwa uwanjani, kila kitu kinajulikana. Na huyu jamaa wangu aliposema kwamba hamuogopi Soa, Soa yeye anomjua huyu alikuwa yupo Simba. Unajua tusifichane, hata huo ubora wa Yanga ambao Yanga wanajifanya kuvimba kila eneo kwa sababu wana create nafasi nyingi. Kaka, iogope timu ambayo inakusuta ukiwa wewe kama striker wao, ambao kila nafasi wanokupa wewe unatupa wanakutengezea nyingine. Hiyo ndio Yanga, hiyo Yanga unaona wanavimba, wanajiamini kila sehemu kwa sababu timu yao ina uwezo wa kukutengezea nafasi zaidi ya 5 kwenye dakika 45. Na ndio maana mimi nikikaa nikiwafuja striker wa Yanga naonekana siipendi Yanga tu, kumbe mimi naongea football. Mimi mwenyewe hapa na tumbo langu kama unanichukua unanipeleka Yanga, msimu mmoja kufunga goli 30 jambo la kawaida tu.
Baba.
Sasa mimi wale kina Mzize sio kina nani kinaambia striker mimi siwaelewi kama mastriker. Wewe upo Yanga unashindwa kufikisha goli 20 kwenye msimu. Wakati wa kila nafasi unaipoteza unapewa nyingine kuliko ile. Singida hawakumtumia Soa, akajitumia mwenyewe ndo kafikisha goli 13. Sasa hivi anakuja Simba, timu ambayo atatumiwa. Wewe huku umezungukwa na Mpanzu, Ronaldinho.
Na watu wa kutengeneza nafasi.
Hapa playmaker wako yupo Maema. Unakosaje kufunga nafasi tatu? Sasa tuchekesha. Na ndio maana sisi hata hiyo Simba tiatia maji iliyopita kuna mastreka tumewapa thank you kina Ateba. Kwa sababu gani? Timu yetu tiatia maji, lakini tulikuwa tunakutengezea nafasi na ufungi. Kwa nini tukuache tu? Utaondoka kwa sababu sisi hatuna shida ya fua lako, sisi tuna shida ya kamba. Utii kamba unaondoka.
Kwa mnavimba na chama lako.
Tunavimba. Mimi navimba na chama langu popote na usajili wangu mzuri mkubwa ambao haukufanywa na timu yote Tanzania, Jonathan Sowah.
Mmesajili eneo la kiungo, lakini bado mwalimu anahitaji mchezaji mwingine. Unahisi nani ambaye mwalimu anamtaka sana?
Mimi nilivyomuhisi Fadlu anataka mtu ambaye ataletwa pale jina litakuwa dogo kuliko kazi atakayoifanya. Kwa sababu scouting ya Simba miaka yote ninayoifuatilia inaamini kusajili jina kubwa kuliko matumaini watakayoyapata pale. Mimi timu yangu Simba, lakini nakwambia sina imani na wale kina Neo Maema, sina imani nao.
Bado.
Kwa sababu naona kama sasa hivi majina na kazi vitu viwili tofauti, jina kubwa kuliko kazi wanayoifanya. Kwa hiyo Fadlu licha ya majina aliyosajiliwa pale Simba, lakini yeye anataka mtu atakayekuja kufanya kazi kuliko jina lake. Kama unamuelewa mwalimu anachokitaka.
Umetazama mpira wa Tanzania lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania. Ni mchezaji gani ana jina dogo anafanya kazi kubwa unatamani awepo pale Simba?
Kuna mchezaji mmoja anaitwa Morris Chuku. Morris Chuku kazi yake naipenda. Kuna jamaa mmoja naye anaitwa, nafikiria upo Singida, naye anaitwa Kiungo, naye huyu
Kutoka Singida.
kutoka Singida. Alafu mzawa jamaa anaitwa
Hao ndo naamini.
Mpaka sasa hivi bado yupo au ameshatoka?
Asina uhakika.
Kevin Nashon.
Yaani unaposema ushushe pumzi kidogo. Halafu watu wa mpira hapa Tanzania, kwa nini ule jamaa hamuoni? Hizi scouting zetu hapa zinafanya kazi gani? Kutuletea kina Omari Omari wale Simba, ukapoteza pesa yetu bure. Sasa ule Nasho size yake nani hapa? Jamaa full package, unajua wale viungo wa chini ambao wana full package wale kina Sadio Biscuit. Ukiwaona hivi mwili mdogo lakini kazi yao ndio yule jamaa Nasho. Kama viongozi wa Simba watanisikia, waje wachukue mshahara wangu wamsajili Nasho.
Wachukue mshahara wako Kevin Nashon.
Wamsajili Nasho.
Washawanyang'anya Pamba Jiji.
Tunapoteza vipaji sana. Na unakuta mtu hata timu ya taifa haitwi. Timu ya taifa unakuta haitwi pia. Tunategemea kiumia Kagoma acheze nani?
Hamza arudi nyuma.
Hamza arudi nyuma.
Akachujishe.
Ndugu yangu wewe, kwa jinsi ambavyo anatamba ndugu yako, unadhani dabi itaishaje? Umesema huwa ukosei.
Hakupigwa tu.
Anakula chuma ngapi?
Kama kawaida mguu wa mtoto. Amenusurika sana na kula bajaji. Unajua kwa sababu nikwambie kitu. Unajua mimi na Simba nimeshahama kwenye swala la dabi. Unajua yeye ndo analazimisha dabi. Mimi na Simba kwangu sio dabi. Si unanielewa? Yaani bora muda mwingine uniletee Tabora. Naweza nikasema naenda kushughulika. Azam, Simba, mimi hao nishaondoa kwenye dabi.
Unajipigia unavyotaka.
Yaani mimi kama mwembe wa uwadi tu. Na ndio maana mtani anapozungumza, oh, uje uliogopi, si dabi, si nini.
Unatikisa.
Yaani mimi nishahama kwenye mawazo ya dabi. Unajua iko hivi. Ukipigwa mara moja utasema alikubahatisha. Ukipigwa mara ya pili, ukipigwa mara ya tatu, ukipigwa mara ya nne, bado tu anakubahatisha. Bado ni mshandani wako tu huyo mtu.
Ndugu yangu ya sita unakubali?
Yanga hatufungi msimu. Yaani mechi hii hatufungi Yanga. Nakwambia mechi hii hatufungi Yanga. Haiwezekani sasa kutufunga. Hata iwe vipi. Na hizo fitina ziendelee, sijui Soa asicheze mechi hii, sijui nini, hawatufungi. Mimi nakwambia haiwezekani. Hivyo katuzoea eti.
Kwa sababu ya kusema yeye simfungi kwa sababu gani?
Mechi
Kikosi kilichompiga ni kile kile. Unajua kuna kwa mfano kama sasa hivi tunaleta tarehe 16 tunaenda kucheza nao Yangao, si ndio? Hao ndio hao wachezaji tunawaona kule wako walikuwa wameenda nje kwa ajili ya kuogelea na nini, watu walikuwa wanafanya kazi. Umeelewa? Hivyo wategemea na sababu gani kusema mimi tarehe 16 simpigi?
Ndugu yako, wachezaji wako walikuwa kuogelea kweli?
hamna, wachezaji wa Simba wanaishi vizuri. Yaani ukiishi kwenye klabu ya Simba, na mimi naona ndo tatizo linalosababisha hata wachezaji wetu kudrop viwango. Wanaishi mazingira mazuri tofauti na wachezaji wa Yanga. Ukikaa pale KMC unaweza kumkuta mchezaji kaja na bajaji, mwingine kaja na TVS kachukuliwa pale. Sasa maisha yale pia yanamfanya mtu awe na hasira kwenye kazi yake. Sisi tunaishi vizuri. Wachezaji wa Simba wanaishi vizuri. Yale mambo ya kukuta kuogelea nini, si hatuishi bafu, hatuwezi kuishi kwenye bafu moja watu sita. Sisi tunaishi vizuri. Hilo linatambulika. Na sio sababu ya kusema kwamba eti tumeenda pre-season tumeenda kuogelea. Hakuna. Mbona kuna wengine wameviona hawajasema. Chuma walizokuwa wanakula kule Waarabu mbona hawajaziongea? Wanaongea kwenye bafu tu, kuoga tu. Ndio walichokiona wao. Na swala la kusema kwamba na fakti gani mpaka nikasema mechi hii hatufungi. Kwa watu wa football walizoangalia mechi zote hizi walizotufunga, sisi tumeshindwa kutumia nafasi. Yaani moja ya sababu iliyotuzuru wakawa wanatuonea Yanga ni kutumia nafasi. Mechi zetu sisi zote za Simba na Yanga, sisi tulikuwa ndio wa mwanzo kupata nafasi, lakini tunashindwa kuzitumia. Unakuta watu dakika za mwisho wanafanya jambo. Kwa usajili wangu narudia tena, mimi nina imani Yanga msimu huu hatufungi.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana baba.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.